Kwanza sasa. Lete mzigo huo sasa.
Oh mwanangu mzigo, unajua mwanangu huu mzigo tumeupata kwa taabu sana.
Dogo. Lete mzigo.
Leo tutolee maji.
Mimi ndo kontawa hapa nimewambia hivi. Lete mzigo.
Lakini barida mwanangu, wote ni wauni unajua.
Barida nini? Barida tu dogo.
Wote ni wauni. Takutana kule rodi.
Mtoto wa mama tu nyie.
Oh mwanangu.
Tuachie hela ya kula hapa.
Sasa kula.
Hey.
Twende mwanangu wewe.
Hata kukutana tu mwanangu, ila hapa simu kana kuuza unapata.
Kwa mnanizingira au sio? Mnanizingira?
Wewe.
Sio kama nakuzingia mwanangu.
Oa, nipite basi. Dogo, njia.
Kwa mwanangu fresh tu.
Oh barida. Oh unaona hivi.
Hey.
Wote ni wauni. Siku amekuja MZ mambo tutafanyaje?
Sawa mwanangu. Mkwida huyo.
Tutamui?
Ya mwini.
Tumuinda.
Au sio? Basi poa, huyu mshikaji anajiona mwamba.
Atakuta tu mwanangu.
Rodi zipo.
Oa, vipi mbona kama hivi?
Hey, jamaa mshikaji.
Oa.
Oa.
Shida nini familia?
Mwanangu.
Oa.
Oh, hii rodi ipo moto.
Oa, nielekeze, shusha pumzi kwanza, ongea na kontawa hapa. Vipi mwanangu? Ah.
Oa sana sana zingua mwanangu.
Unasikia? Unasikia? Kuna black fulani hivi anazingua.
Black.
Ndio.
Black ndo nani?
Kuna msela fulani hivi.
Ni hivi, ngoja nikuelekeze. Kuna muuni hivi alikuja kwenye kundi letu akajitia yeye ni mwamba, anakiongoza kile kikundi.
Amezingua. Amezingua.
Amezingua.
Oa.
Oh, mali tukipata anachukua yeye.
Oa.
Hatugai hata chenchi, hata mbili mbili hizi.
Hii? Oa, wadogo zangu umeshaanza kuteseka hivyo mwanangu.
Sasa mwanangu ndio.
Yaani mimi kuondoka siku mbili tatu tu imeshakuwa session namna hiyo. Oa. Yuko wapi? Hebu nielekeze sasa hivi msake.
Oh, saa hizi tu kawaida kutimba mzigo.
Oa, sasa tukaondoka.
Oa. Hebu shika kwanza ile begi.
Katembea hivi.
Oa, familia hawa.
Oh, vipi?
Wewe umesha kishamba mwanangu.
Tumfuate nini?
Familia unaona hawa. Oa mi oa.
Huyu jamaa nani?
Huyu kontawa kutoka kule hivi. Maskani nilikokuwa nimeelekea.
Au sio?
Familia huyo.
Umetuletea familia mpya.
Eh, ndio hivyo.
Au sio?
Fresh mwanangu.
Sasa wasikilizeni.
Mambo yatakaa vizuri.
Oa.
Mtaa wote hawaniambia kitu. Sawa? Mtu yeyote kwenye mtaa huwa aniambie kitu. Hebu nielekezeni wewe mtu afu mimi mwenyewe.
Jamaa kaenda hivi.
Oa, wapi huko?
Oh mwanangu,
Oa tumsake.
Kaenda hivi magharibi.
ile rodi hapa, kapita hapa.
Oa tumsake mwanangu. Ah.
Unajua ni rafiki yangu, niko zangu huko, nilikuwa natembea tembea, ghafla tu wakatokea wahuni. Ah, wameniibia simu yangu, isitoshe yani wakaenda hadi na shati yangu. Yani siku hiyo niliumia kweli, niliumia.
Lini hiyo?
Zimepita siku mbili.
Maana humu mjini umekuja una wenyeji yani?
Ah, hamna.
Hamna. Yaani upo upo tu mtaani.
Hamna. Eh,
Ah,
ndio hivyo yani rafiki yangu.
sasa hapo jamaa yangu hapo naweza nikasema umeyatimba. Yaani hata kuibiwa simu yako na shati lako umenusurika.
Da.
Wangekuua kabisa. Unapokuja mjini, uwe na sehemu pa kufikia, uwe na mawasiliano na mtu unayemwamini kabisa. Maana humu mjini mtu anaweza kukupigia simu kwamba njoo mjini, unafika na kutelekeza. Kwa kuwa mjini, unapokuja mjini humu, uwe na mtu unayemwamini kabisa na unajua kabisa naenda kwa nani yangu, unapaelewa.
Sawa rafiki yangu, yani hapo mimi nimekuelewa. Kwa sababu yani ile siku sema basi tu.
Unatakiwa ufanye hivyo sasa. Sawa, sasa hivi unaelekea wapi?
Sasa hivi naenda huko huko tu yani kutembea tembea tu yani.
Blaza vipi?
Safi.
Fresh.
Uko wapi?
Ah. Poa blaza. Mimi nishakwambia toka siku nyingi sana. Kuna msichana mimi natokea kumpenda sana. Lakini naona ananisumbua kinoma, yani hata sielewi kwa nini.
Najaribu kumfuatilia kwa njia zangu zote ila oe, naumia sana mwanangu. Yule binti mimi nimetokea kumpenda sana. Na najaribu kwa njia zangu zote kumpata but bado nakuwa na feli. Na najaribu pia kumwambia kwamba nimpe namba zangu, huenda naweza nikampata kwa njia ya message, unajua tena. Ila wapi bado kagoma tu yani. Sijui mapenzi ni nini? Eh? Au huenda wewe una neno lolote la kunishauri kwa sababu hapa mimi nilikofikia bro. Acha tu yani.
Si mapenzi unaweza?
Ndio bro.
Yaani hapo lazima upate shida sana kijana. Sawa. Na mademu wa siku hizi sio warahisi kama unavyodhania. Sawa. Naweza mkawa mnapiga mastori huko majumbani, unasema hasa hivi mademu wa siku hizi hakuna ugumu wowote ule. Jaribu uone sasa. Kuna shida zake na kuna mihangaiko yake tu, kama maisha yale mengine tu. Hiyo kijana umeanzisha yani vita nyingine, vita ya mapenzi ni vita ya mapenzi kweli. Unaposikia hivyo. Sawa. Wewe komaa. Mimi sikwambii, sikushauri kwamba uachane na mapenzi, ila mimi nilikuwa nakwambia komaa tu, usikate tamaa. Sawa. Pambana. Hayaweza tu.
Nawezaje kumpata huyu msichana? Ni msichana mrembo sana. Na mimi moyo wangu ndio ambao umempenda. Sasa sijui wewe unaweza ukanishauri nini ili niweze kwenda kumpata.
Hasa kijana, kitu cha kwanza unatakiwa utulie kwanza. Shushe pumzi kama ulikuwa unakunywa maji. Weka glasi kwanza. Unisikilize kwa makini. Utaweza hapo ukiwa na mimi. Sawa.
Sawa sawa.
Kuna siku utamfuata huyo, nikamwone na mimi.
Na utanisaidia pia kumpata.
Nitakusaidia.
Nitafurahi sana bro.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Utatoboa tu hapo.
Sawa sawa bro. Mimi nitashukuru sana yani.
Unajua mimi? Unajua mimi?
Hauna baya.
Hakuna kitu kigumu kwangu.
Haina noma kaka. Ngoja sijui nifanyaje hapa. Vipi tena mwanya hii?
Sijaiwasha.
Okay poa bro, ngoja mimi nilale kwanza mara moja.
Haya.
Haya. Blaza.
Vipi bwana? Pesa bye.
Safi.
Okay.
Blaza, umetoka wapi? Umetoka wapi huko?
Nilikuwa nazura tu.
Hivi vipi ile plani yangu ile tunafanyaje? Alafu sister, kuna jambo nataka nikushirikishe kidogo.
Jambo gani?
Nataka nikuletee wifi. Sasa anazingua kishenzi yani. Sasa sijui wewe unaweza ukanishauri nini hapo? Nikuletee walau na wewe uanze wifi, mkimbizane huko ndani tunaelewa.
Ndugu wangu, umeshaanza mambo ya mapenzi.
Sina maana hiyo, lakini nataka tuniletee wifi bwana. Sinajua tena.
Umetafuta saa ngapi?
Oh, unamuelewa sister? Mimi nimetafuta kitambo. Ila sema tu anakona kona nyingi, sasa sijui nifanyaje.
Yaani wewe tafuta kwanza, ndo baadaye utakuja uoe.
Kwa sasa hivi mapenzi sio ya kushobokea sana kivile. Kaona kushauri tu mdogo wangu, tafuta.
Ah, sister na wewe. Haina noma.
Sister, wewe tulia kwanza. Ile swala nalimaliza mimi mwenyewe tu. Mapenzi sio hela. Eti kijana, hebu tazama kwanza hii hapa. Unaonaje? Sasa hapo tunaua. Sawa. Hizo watu waachie sisi wenyewe. Tunajua cha kufanya.
Kwa blaza tunafanyaje sasa? Alafu ndio tutaanza sasa kukaa unyama. Mimi nataka nilete mtu humu ndani bwana. Kaa maisha hii. Hamna kabisa. Kwa blaza tuna plani yetu inaanzaje?
So nakumbuka ile siku tulikuwa tunaongea mambo yako haya.
Ndio.
Sasa mimi nikwambia sasa tumalize mwenyewe. Plani hapo cha kufanya hapo, cha kwanza unapofika pale lazima uende na mimi, sawa? Nafika pale mimi pale nitajua cha kufanya. Namba yako utachukua, mwenyewe namba yako atachukua. Mimi haki ya Mungu mimi nakwambia utatoboa.
Uhakika.
Kweli?
Sisi twende lini? Tuanze tusaidie.
Sasa sasa twende.